ST Bongo, nyumbani kwanza.
P-Funk Majani ameachia brand new album ambayo inakwenda kwa jina la Majani the Album, na ndani ya hii album unakutana na vibes za kitambo ambazo zimekuwa modified na kuletwa kwenye vibes za kisasa. Yaani tuseme wameifanyia remake fulani hivi. Yaani wamechukua sound ya zamani alafu ikatengenezewa tu vibe tu sasa hivi, ikatengenezwa na maproducers wa sasa hivi, alafu humo ndani wakaingizwa wasanii wa new generation wakafanya kitu fulani hivi ambacho ukikisikiliza kama ni mtu ambaye umeanza kufuatilia mziki kitambo, basi inakukumbusha zamani sana, alafu inakufanya uenjoy kinoma noma. Lakini kama wewe ni mgeni pia kwenye game, good thing about this album ni kwamba utaenjoy na utafurahi kwa sababu iko na vibe na ladha ya kiutofauti kabisa. Na alichokifanya Majani ni kitu ambacho watu wengi sana walikuwa wanatamani sana kifanyike, lakini hawakuwahi kujua kama ingekuja kuhappen, kwa sababu unaona ni kitu ambacho kinatumia akili na muda sana. Lakini Majani ni mtu ambaye afanyagi vitu vinavyozoeleka zoeleka, anafanyaga vitu vikubwa. So ameamua kufanya kitu ambacho watu wengi walikuwa wanafikiria kufanya tu ila hawakuwahi kufanya. So ameachia album inaitwa Majani the Album, iko na ngoma 11 pamoja na bonus track 3. Ngoma ya kwanza inaitwa Tuna Shine, mule ndani unamsikia Rapcha pamoja na Kana Bino, lakini Inapenda Mane ni ngoma ya pili, yuko mtu mzima Young Lunya ama wanamuita mbuzi siku hizi. Track namba 3 ni BBM, ameshirikishwa Mangwea marehemu pamoja na Rapcha pamoja na Jay Melody. Lakini namba 4 inaitwa Toa Tano, utamsikia Ozu humo ndani pamoja na Rosary. Namba 5 ni Hakuna Kulala, Jinako amehusika humu ndani. Namba 6 ni Zela Busara, Mwenetu, Mshua, Mnyamwezi, Country Boy kahusika humu ndani. Namba 7 inaitwa Niko Bize, amehusika Bill Nass, Bill Nenga, Orbit Makaveli pamoja na Otak William. Namba 8 Utajiju ameshirikishwa MMS. Namba 9 Nini Unataka amehusika humu ndani P1 Black pamoja na Stamina. Namba 10 ni Nyumbani, Wanangu wa 99 wamehusika pamoja na Baba Levo. Namba 11 Vile Unataka Dam wameshirikishwa Mabantu. And then kwenye bonus tracks iko ngoma inaitwa Lifetime ya kwake Harmonize pamoja na Dayo ndo ameshirikishwa humo ndani. 13 Mapenzi Shikamo amehusika Cham Music. 14 inaitwa Champion amehusika Stan Rhymes, Mucho Flow pamoja na Cham Music. Watu mbalimbali ambao wameshirikishwa kwenye hii ngoma wametoa yao ya moyoni wakimshukuru sana Majani kwa sababu kuitwa tu kwenye album ya Majani sio jambo dogo. That means ameamini kipaji chako na ameona kwamba una deserve kuhusika kwenye remake ya zile ngoma ambazo zilisumbua sana kitambo, alafu ametaka kuzirudisha kwenye uhai na akazirudisha kisasa zaidi. So watu wengi sana wamemshukuru sana Majani kwa kuweza kuwapa nafasi akiwa mule ndani kwenye albamu yake including Rosary. Lakini sisi tumeona kwenye info siku ya leo tumvutie waya Conboi, alafu atuambie yeye anajisikiaje kwanza kushirikishwa kwenye album ya kwake Majani mwenyewe, legendary kabisa, mtu ambaye anaujua vizuri sana huu muziki na ana mchango mkubwa sana kwenye huu muziki. Alafu pia sio kushirikishwa tu, ngoma yake ni ngoma namba 1, alafu ilihusika pia kwenye introduction ya hii album. So Conboi, tuambie unajisikiaje kuwa kwenye album ya Majani, lakini pia umeua sana mule ndani bwana, so sema lolote.
Ukitaja watu walio shape Bongo Flava lazima umtaje Majani pia. Wasanii wengi wakubwa wamepitia kwa Majani. Kwa hiyo big love kwa Majani, nashukuru sana, ina maana kubwa sana kuniamini. Unajua, na moja kati ya nyimbo zilizokuwa za mwanzo kabisa kuandaa album, lakini pia ni wimbo ambao ni lead track kwenye album ambayo ilianza kutambulisha album ambayo mimi joint yangu na Rapcha tuna Shine. Me I'm thankful, nashukuru. Najua kuna maana kubwa sana katika craft yangu kuwepo katika kushirikiana na watu wengine wenye mapenzi na mziki kama mimi na waliokuwepo kwa muda mrefu kwenye mziki kama Majani. So yeah, kwangu ni kitu kizuri kikubwa pia.
Okay, Kanabino, sisi tumekusikia vizuri sana, lakini siku zote wasanii mkiwa studio wakati wa session lazima kuna vitu ambavyo vinatokeaga ambavyo ni interesting, ambavyo pengine haviwezi vikaja kuonekana kwenye kamera wala haviwezi vikaja kujulikana kwa sababu havikurekodiwa ama havikuwekwa kwa ajili ya watu kuona. So unaweza ukashare na sisi ilikuwaje session yako studio wakati mnatengeneza Tuna Shine, wewe pamoja na Rapcha, mkijua kabisa kwamba ni moja kati ya ngoma ambayo itakuwa kwenye album ya Majani the Album.
Unajua Majani watu wamemzoea ni mtu fulani, mtu straight sana, unajua, lakini I can say it was a bit different kwa sababu unajua sisi ni young bloods, mi na Rapcha mi ni kama kaka yake, lakini we all young bloods kwenye hii game. Kwa hiyo yeye ni msanii wake Rapcha, mi ilikuwa kama nimealikwa studio, nilivyofika ilikuwa kama siku zingine za kazi kwamba we chop it up, Tunapiga story, anaelekeza idea, na uzuri alikuwa sio yeye yuko katika turntable, lakini alikuwepo Chizan Brain. Kwa pamoja na Chizan Brain tulikuwa tukishirikiana mawazo, unajua zile wakasema wanahitaji kitu fulani tofauti, sibei sana na ile sample ya kimya kimya, tukataka tuwabite kila kitu, lakini we can come up with some different. Na mimi ikawa rahisi sana kuja na ile chorus ya tuna kitu tunataka tu shine, kitu kama hicho. Kwa hiyo ilikuwa vibe tu kama siku zingine za studio, unajua, na utofauti wa siku hiyo, mimi nilikuwa kichwani kwangu nishamweka Majani ni mtu fulani straight guy ambaye yuko serious most of the time, lakini kwa siku hiyo ilikuwa tofauti, kwa tuna enjoy tu, tuna fun, tunataniana sometime.
Okay. Okay.
Yeah. Much love, much love, really appreciate.
Okay, Kanabino, umetisha sana mwenetu. Lakini ishara nyingi sana kwa wote ambao wamehusika kwenye hii album, kwa sababu hata kupewa nafasi tu ya kuwa kwenye album ya Majani, that means vipaji vyenu vimenyooka vya kutosha. Lakini kwa niaba ya wale wote ambao wanaupenda mziki mzuri, mimi naomba nipeleke pongezi nyingi sana kwa P-Funk Majani kwa sababu alichokifanya watu wengi sana walitamani kukisikia, na mapokezi nafikiri yatakuwa ni mazuri sana. So in case hujasikiliza hii album, ni time yako kuweza kupita YouTube na kwenye digital platforms nyingine uweze kuisupport Majani the album, kwa sababu kusema ukweli album imesimama.
Infos.
Infos.
Infos. ST Bongo, nyumbani kwanza.